Wakazi wa Baringo walalamikia ukosefu wa usalama baada ya watu wengine watatu kuuliwa na majangili siku ya Ijumaa. Baadhi ya viongozi mbalimbali ambao walijumuika katika mazishi ya mmoja mwananchi ambaye aliuawa walimkashifu waziri wa usalama wa ndani pamoja na Rais Ruto kwa kushindwa kukabiliana na majangili hao. Haya yanajiri huku watu watatu wakiwa wa hivi punde kuuawa na majangili huko Baringo. Frida Okachi na taarifa hiyo kwa kina.
Nyuso za huzuni zilidhihirika wakati wa mazishi ya kijana aliyeuawa na majangili. Wakazi hao wamemtaka kiongozi wa nchi kutafuta suluhu ya amani. Hii ni baada ya watu wengine watatu kuuliwa. Ukosefu wa amani umechangia watoto wengi kusalia mayatima katika eneo hilo.
Tumepoteza mifugo wote. Zaidi ya hiyo tumepoteza land, imekuwa msituni. We are living in a country where there is a rule of law. We are living in a country where it is governed by the president and the law. It is unfair for bandits to rule and dominate our county.
Wakazi hao walimtaka Rais Ruto kushughulikia usalama wa Baringo.
Your Excellency Dr. William Ruto to just take one assignment, restore peace in Baringo County. Kuna maendeleo mingi serikali inaendeleza. Iko maneno ya affordable housing, iko maneno ya SHA na projects yote ya maendeleo. We shall not enjoy any of those if there is no peace.
Pia walitaka uongozi wa taifa hili kuwaeleza jinsi ya kuishi na mifugo wao.
Tuko na mabunduki NPR president ametupea, lakini ng'ombe hairudishwi aje mheshimiwa? Surely hairudi aje kweli mheshimiwa? Kuja utueleze mweshi, utuambie ni nini serikali inapanga.
Wakati nyinyi mnasimama mahali unasema asante, amani imekuja, na sisi tunaumia chini, hatulali, we have stress. Sisi tuko na stress bwana.
Ninaacha mikononi mwako Baba.
Kasisi wa kanisa katika eneo hilo alimkemea waziri wa usalama wa ndani kwa kujigamba kwa majangili hao bila kutafuta suluhu ya kudumu. Alilalamikia majangili hao kuwaua wanawake na vijana wachanga.
Anabeba AK47 na anakuua bila kujali, hana mtoto, hana chochote, anachukua tu ile uko naye anaenda kuuza.
Mbunge wa eneo hilo ametaka wizara ya usalama wa ndani kutumia teknolojia itakayokabiliana na uhalifu huo.
So we appeal to the Minister for Internal Security and the President to deploy the helicopter gunships to be based here in Baringo so that if any incident happens, action is taken immediately. Kama juzi huyu jamaa ambaye amekufa hapa saa hii, ng'ombe yake inaibwa saa 5, alafu ati ina mangamanga hapa mpaka saa 1 ndio wanaenda.
Frida Okachi, NTV.